Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusii tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu penda, basi chini ya video hii upande kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimekujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Baba Levo amezidi kujibu kupitia page yake ya Instagram kutokana na kile ambacho kimeweza kuendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani wewe unafahamu ugomvi ambao unaendelea kati ya Diamond Platnumz, Baba Levo pamoja na huyu Mbosso Khan, na hii ni juu ya nyimbo ya Mbosso, vile ambavyo Baba Levo aliweza kusema kwamba ile nyimbo Diamond Platnumz ndiye ambaye ameweza kuhusika kwenye uandishi wa ile nyimbo kwa asilimia kubwa sana, kitu ambacho Diamond Platnumz hakuweza kupendezwa nacho hata kidogo. Baba Levo aliweza kuongea kwa kujitapa kabisa na kusema kwamba huyu Mbosso Khan ameweza kusaidia vitu vingi sana Diamond Platnumz kwenye upande wa nyimbo nyingi sana ameweza kuandika Diamond Platnumz, na kusema kwamba ukijaribu kunyanyua mdomo wako basi nitafumbua yaliyo mengi sana ambayo watu walikuwa yafahamu ambao walikuwa kiendelea kipindi upo WCB, kitu ambacho Diamond Platnumz hakuweza kupendezwa nacho hata kidogo. Akaja kwenye Instagram page yake na kuweza kuandika kupitia Instagram story yake na kusema kwamba natoa onyo, akaweza kuandika onyo na kusema kwamba hajaweza kumtaua mtu yoyote au kumzungumzia karia yake au maisha yake kiujumla. Ukisikia taarifa zozote ambazo zinamhusu yeye lakini anakuwa hajazizungumza yeye, aidha amezungumza mtu ambaye yupo naye karibu au sio mtu wa karibu yake, basi hizo habari ziwe zinapuuzwa, kwa sababu zinaweza zisiwe na ukweli wa aina yoyote na zikaweza kusababisha pengine ugomvi, na ukiamua kuziamini ni juu yako. Lakini ameweza kutoa onyo kwamba hizo habari zote ambazo zitakuwa zinamhusu yeye lakini hajazizungumza yeye, basi ziwe zinapuuzwa, kwa sababu zinaweza zisiwe na ukweli wowote na zinasababisha ugomvi kama ambavyo umeweza kutokea hivi. Bwana, ugomvi umekuwa ni mkubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Mbosso naye ameweza kuwasha moto, lakini Diamond Platnumz naye ameweza kumrushia maneno mazito sana huyu Mbosso Khan kutokana na vile ambavyo ameweza kumzungumzia tofauti. Bwana, Baba Levo amezidi kujibu kupitia Instagram page yake na kuweza kuandika maneno mengi sana kwenye hiyo akaunti yake ya Instagram na kuweza kuandika na kusema kwamba Mungu wangu, najua unaujua ukweli uliopo kwenye mioyo ya kila binadamu. Wakati wao wa kunikandamiza, naomba uonyeshe ukuu wako wa kuninyanyua mbele yao, amen. Hakuishia hapo tu, aliendelea kuandika zaidi na kusema kwamba Mungu, kama lengo lao ni mzee Lukuga anitimue, basi wafanikishe hilo ili wapate japo furaha kwenye nafsi zao. Ukweli hawapendi ukweli, hawautaki ukweli, tena hawauheshimu ukweli. Mimi ni mkweli na mtiifu na nitaendelea kuwa hivyo. Ameniita mfitinishi, nimelia sana. Ndivyo ambavyo ameweza kuandika kwamba ameitwa mfitinishi kwa sababu ameweza kusababisha ugomvi wa aina hiyo, lakini hatufahamu kama ni mfitinishi ni nani, lakini yeye nadhani ndio chanzo cha haya yote, kwa sababu yeye ndo ameweza kusababisha. Asingeweza kuongea kwenye ile interview kwamba Diamond Platnumz ndiye ameweza kuandika kwenye ile nyimbo, ameweza kuhusika kwa uzuri kabisa, basi haya yote yasingeweza kutokea, kwa sababu Diamond Platnumz yeye kwa mdomo wake hakuweza kuyaongea haya kwamba yeye ameweza kuhusika kwenye uandishi wa nyimbo ya Power, lakini huyu Baba Levo ndiye ambaye ameweza kuanzisha haya yote mpaka ugomvi ukaweza kuwa mkubwa kwa kiasi hicho. Lakini Baba Levo hakuishia hapo tu, aliendelea kuandika na kusema kwamba hakuna hata sehemu moja wamesema Baba Levo ameongea uongo. Mpaka sasa najiuliza, kwa mfano Mbosso angesema ni ukweli Lukuga kasapoti baadhi ya melody kwenye Power, tatizo lingekuwa wapi? Akaweka kiulizo pale, viulizo vingi, kwa sababu ukweli alikuwa anaujua, jambo silingeisha pale pale, lakini kijana alikuwa na hamu ya kumtunishia misuli kaka yake, yeye ndo chanzo cha haya yote. Bwana Baba Levo ni kama anachekesha hivi, yani anakuwa anataka kama ageuze kibao, yeye anaonekana hajasababisha chochote kile, kwa sababu yeye ndio chanzo cha haya yote. Ameweza kusema kwamba Diamond Platnumz ndiye ameweza kuhusika kwenye uandishi wa ile nyimbo, kitu ambacho kimeweza kusababisha ugomvi, lakini yeye asingeweza kuongea vile, angenyamaza tu kimya, haya yote yasingeweza kutokea. Lakini ameweza kusema kwamba huyu Mbosso Khan angesema tu kweli Diamond Platnumz ameweza kusupport kwenye baadhi ya melody kwenye nyimbo ya Power, tatizo lolote lisingeweza kutokea, lakini huyu ameshindwa kukubali, ndio maana haya matatizo yanatokea, kitu ambacho mimi na watu fahamu. Lakini Baba Levo nadhani ndiye ambaye ana makosa, kwa sababu ilikuwa haina haja ya kuweza kuzungumza yale yote, ingawa Diamond Platnumz hajaweza kuyaongea. Ilikuwa na haja gani ya yeye kwenda kwenye interview na kuweza kuongea hayo? Lakini Baba Levo bwana, licha ya kuongea yote hakuishia hapo, aliendelea kuposti kadha wa kadha na kuendelea kuandika na kusema kwamba kuna mtu anasema Baba Levo ungekaa kimya tu, yasingetokea haya. Ningekaeje kimya na naona kuna jasho la mzee wangu kwenye kazi nzuri. Manake angekaa kimya kitu anaona kabisa jasho la Diamond Platnumz kwenye nyimbo ya Power halijakaa vizuri. Diamond Platnumz hajaweza kulipa fadhila yake kama ambavyo ameweza kudai kwamba Mbosso Khan hana shukrani, hana fadhila, hajaweza kumshukuru Diamond Platnumz kwa chochote, kwa sababu ameweza kumwandikia nyimbo ambayo ni kubwa sana, imeweza kufanya vizuri kitanzania, lakini pia kimataifa huko ni nyimbo ambayo imeweza kufanya vizuri, lakini huyu Mbosso Khan hana shukrani, ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kudai hivyo, na ndio chanzo cha yeye kuweza kuyaongea haya yote kwenye interview, na ndio maana ameweza kuandika kwamba kuna mtu anasema Baba Levo ungekaa kimya asingetokea haya, ningekaeje kimya na naona kuna jasho la mzee wangu kwenye kazi nzuri, akaweka kiulizo pale. Aha, akaendelea kuandika kusema kwamba nadhani hapa ndio ambapo Lukuga alinikataza, akasema kama hawasemi achana nao. Akasema kama hawasemi achana nao, maana akasema kwamba usiongee chochote, kama hawasemi, kama mimi nimeweza kuwasaidia kwenye ile nyimbo uandishi, naomba uachane nao. Na maana akasema kwamba nadhani hapa ndio ambapo Lukuga alinikataza, akasema kama hawasemi achana nao. Nilijaribu kuacha lipite, baadaye nikadhani labda kijana atakuwa amejisahau. Nijaribu kumkumbusha kwamba yeye kwenye wimbo wetu pendwa kuna jasho la mzee wangu huyu Lukuga, basi hilo ndio kosa. Ndivyo ambavyo huyu Baba Levo ameweza kuandika hivyo, kwamba kuweza kukumbushia kwamba huyu Mbosso Khan awe na fadhila, ashukuru kwamba Diamond Platnumz ameweza kuhusika kwa uzuri kabisa kwenye uandishi wa ile nyimbo, hilo ndio kosa au vipi? Bwana, mambo yamekuwa mengi sana, mambo yamekuwa kibao sana. Huyu Diamond Platnumz naye ameweza kuwasha moto na kusema kwamba we Mbosso Khan niweze kuonea wivu kwa kipi? Kwa sababu Mbosso ameweza kusema kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye pengine anamuonea wivu kwenye kazi zake na nini, lakini ameweza kusema kwamba nikuonee wivu kwa kipi? Kwa nyimbo gani? Labda kwa nyimbo ya Power. Mbona mimi kuna nyimbo ambayo imeweza kutrend zaidi ya Sele. Nyimbo ya Sele nimeweza kuandika kwa asilimia kubwa sana. Je, kuna nyimbo ambayo imeweza kutrend zaidi ya hiyo Sele, lakini mbona sikuweza kuzungumza chochote, mimi nikuonee wivu kwa kipi? Lakini unasema nimeweza kuonea wivu kwenye nyimbo yako ya Power, kwenye mistari ambayo nimeweza kuandika mimi, maana ile mistari mingi ya Mbosso ile kwenye ile nyimbo ya Power ambayo ni mizuri sana, imeweza kutembea challenge huko TikTok na kwingineko kote, ambayo imeweza kuvutia watu wengi sana kwenye ile nyimbo ya Power. Diamond Platnumz ndiye ameweza kuandika ile, na kama penzi ni chupa la bia sijui ninywe sana niwe mlevi, Diamond Platnumz ndiye ameweza kumpatia hizo melody na hiyo mistari Mbosso Khan, na ndio maana ameweza kusema kwamba kwa mistari gani? Kwa mistari gani? Mimi mistari ambayo nimeweza kuandika mimi, ndio maana ndio nasema niweze kukuonea wivu kwenye hiyo nyimbo yako ya Power. Diamond Platnumz naye hajaweza kupendezwa nacho kabisa, ameweza kumwashia moto huyu Mbosso Khan kusema kwamba nimeweza kuandikia nyimbo nyingi sana, nyimbo kibao nimeweza kuziandikia, lakini mbona nimeweza kuandikia, lakini mbona sikuweza kuzungumza chochote kile. 90% ya nyimbo zako mimi nimeweza kuhusika kwa uzuri kabisa kwenye uandishi, lakini sijawahi kwenda kwenye interview na kuweza kusema kwamba Mbosso namsaidia vitu kama hivyo. Lakini kwa nini mimi nikuonee wivu kwa kipi? Na nimekusupport hata kwenye kuachia TV, kwenye kuachia EP yako ya Room Number 3, mipango yote ulikuwa unanishirikisha nikakusupport. Leo hii niweze kukuonea wivu kwa kipi? Labda nimeweza kukopa milioni 300, lakini nikakuachia tu nikasema kwamba ikusaidie kwenye safari yako ya muziki. Sikuweza kukudai hata sumni, lakini ni mtu ambaye umekuwa hauna shukrani. Laiti ungekuwa unafahamu hayo yote, basi usingefika huko kote na kuweza kunivunjia heshima. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ameweza kumwashia moto huyu Mbosso Khan kutokana na vile ambavyo naye Mbosso Khan ameweza kureact vibaya kutokana na hii issue ya Baba Levo. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Una maoni gani juu ya hili? Make sure you drop comment yako chini hapo ya video hii, uwanja wa comment hapo, achia maoni yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri hii kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi na huja subscribe, chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako pia kwa kile ambacho nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Una maoni gani? Unawashauri nini hawa watu kutokana na ugomvi wao? Make sure you drop comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri hii kabisa. Bwana, mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwaheri. Bye bye.